Naam, karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na masuala ya mbio za marathon hapa Nairobi. Kumbuka kwamba ukienda hivi sasa kwa www.nairobimarathon.com unapata nafasi ya kuweza kujisajili angalau kesho naweza kushiriki hizi mbio ambazo ni kwa hisani ya Stanchart Marathon na Citizen watakuwa wanazionyesha moja kwa moja kuweza kuangalia. Kujisajili shilingi 2000, wale ambao wanachelewa kama mimi na Hassan Mugambi tutalipa shilingi 2500, maana yake tutakwenda kujisajili kuchelewa, lakini uondo wenyewe utakuwa katika uga wa Nyayo, kwa usikose sana kuweza kushiriki, maanake sio tu zile mbio, lakini ni yale maudhui ya mbio zenyewe, kwamba tunajaribu kuweza kusaidia jamii, tunaregesha mkono katika jamii, ndio jambo la busara zaidi. Kushindwa kutoshinda sio tatizo, lakini ushinde ama hujashinda umesaidia Mkenya mwingine mahali pengine. Kuanzia saa 12 asubuhi. Kutoka kule pembeni, Tata Ndukwa ambaye miaka 65 na mama yetu ameweza kukimbia kilomita 42. Alianza kuanzia mwaka 2004. Sisemi kitu hapa, kuna wengine sitawataja hapa, akipanda ngazi anahema ajabu ya ramani, lakini mama yetu ameweza kushiriki masuala ya mbio hizi kwa muda mrefu tu sana. Alafu niko na Bilal Hassan ambaye yeye ndiye ambaye anawafanyisha mazoezi, anaweza kuambia vipi uweze kutunza mwili wako uwe imara, na George Kariuki kutoka Athletics Kenya. Karibuni sana katika Sema na Citizen. Hassan Mugambi,
Lakini kwanza kabisa watachangia kuhusiana na swala zima la ineos 1:59 Challenge. Je, ni kitu ambacho kinawezekana kuanzia hapo kabisa? Maanake ni historia inajaribu kuvunjwa hapa. Kwa ueledi wako kama mtu ambaye anashikilia swala zima la Athletic Kenya, je, ni kitu ambacho kinawezekana?
Kwa uhakika sio kinawezekana, kitawezekana kwa sababu Eliud, kitu cha kwanza ni mwanariadha tunayemwenzi sana. Ametoka mbali kutoka alipokuwa umri mdogo. Amekuwa mtu ambaye amekuwa akijitahidi sana na kuperform vizuri kwa mbio zote ambazo ameshiriki. Hivi majuzi ameweza kuvunja rekodi ya dunia mwaka uliopita, Berlin Marathon. Na wakati alipoivunja, kabla hiyo alijaribu tena ku break hii under 2 hours. Alipofanya 2 hours 25 seconds. Actually it was 2 hours 25 seconds. Sasa under 2 hours tunahitaji nini? Sekunde 26. Mahesabu zangu zinanieleza kwamba wakati ule pacing iliachiwa I think kitu 35 kilometers. Wakati huu pacing ikipelekwa after the 35 kilometers, for sure hiyo rekodi itaenda. Na nina imani kwa sababu kwa kila sekunde wakati huo alipokimbia 2 hours 25 seconds alikuwa anaenda sub 6 meters per second. Kama alikuwa anaenda sub 6 seconds per 6 meters per second wakati huo, na tunaongea juu ya sekunde 25, hatuongei juu ya kitu kingine, only 25 seconds to cross the barrier. Hiyo itawezekana kwa sababu wakati huu lazima amework on a fraction of a second or less than a meter, about kile anachohitaji kwa ule muda aliokimbia, anahitaji kitu 6, 10 centimeters to cover 10 centimeters. Hizi ni mahesabu
Kuongeza tu sentimita 10 katika kila hatua yake.
katika kila hatua yake, kila 6 meters aongeze 10 centimeters, na hiyo rekodi atakuwa ameivunja.
Naam. Bila shaka hesabu zinaendelea kupigwa. Labda wakati
labda kabla nilete Bilal, nataka kwenda kwa Tata. Inawezekana?
Tunajua Eliud Kipchoge ataenda kukimbia chini ya hiyo 1:59 kwa sababu yeye ni disciplined, ni mtu ambao ako na nidhamu ya juu na ni mtu ambao tumejaribu kumfollow sisi, hata kama tukiwa recreational runners tunamfollow vile ana train kule Kaptagat, na tunajua atakuja kulower hiyo time kwa sababu wale watu ambao wamemuona akitrain wanajua ako chini na ako confident kama vile wanataka akimbie Dakika 2 na sekunde 50. Hiyo mbio inatakikana kwenda kwa muda wote wa 42 kilometers, na tunajua atakimbia chini ya hiyo muda ambao wale watu wametayarisha hiyo mbio ya 2:50, ataenda kukimbia chini yake, na ni faida kubwa sana kwa nchi hii, kwa sababu kuanzia sasa dunia yote itaelekezea macho nchi hii kuja kuona kwenye ule mtu alitoka, na kwa hivyo ni jukumu letu sisi tujikakamue, tukue, tupromote maneno ya mbio kabisa.
Na wewe unakimbia kilomita 42, una rekodi yako nayo utaka kuweka huu mwaka ama una muda na sisi tuweke, tusubiri hiyo siku tuseme sasa Tata Nduku naye amesema muda wake ni muda fulani.
Wakati Kipchoge anataka kukimbia 1.59 less than 2 hours, na mimi ninataka kukimbia less than 4 hours, which is 3 something.
1.59 wewe na 3 something.
Yes.
359.
Sema kitu.
Kwa hivyo tunakuwekea wewe 359.
3:59. Yeah, nataka kukimbia 3:59.
359.
Yeah.
Bilal, kwa mwanariadha unapokuwa na maanake hii sisemi kwamba si rekodi anakwenda kuvunja, ni historia anakwenda kuandikisha. Mazoezi yanatakana yawe vipi kwake? Nini ambao kimtazamo wako ambao atakana sahihi au kama amekifanyia kazi hauna tashwishi?
Kimtazamo wangu, kulingana na vile ametrain na muda huo wote kabla hajaenda huko, ataweza kushinda kwa sababu alitrain vizuri, unaona, na ninaamini hiyo time ambayo amewekewa ataweza kuivunja. Yeah.
Sema kitu anajulikana kama Bilal Hassan ambaye ndiye anadili na sisi ambao tutaka tuweze kuimarisha afya zetu, na wengine wanasema kwamba kwa muda aliweza kwa mazoezi amekuwa nayo, kila mtu hapa ana imani. Hiyo ndio kitu cha maana kwamba na mtu ana jambo la maana anasema nidhamu yake na imani yake ndio jambo la maana.
Nidhamu na imani yake katika mazoezi na kila kitu ambacho anafanya kama mwanariadha. Na nidhamu hiyo na mazoezi ni kitu ambacho labda Wakenya wengi kwa sasa wanaendelea kuifanya ili kuweza kushiriki mbio za Sunshine Marathon ambazo zinakuja katika chini ya majuma mawili yajayo kuanzia sasa hii leo.
Naam, na ukiangalia hivi sasa zile medali zote hizi ambazo tuko nazo hapa za mtu mmoja ambaye amekaa karibu na Hassan Mugambi, kwamba kwa muda ameweza kuchangia mambo mengi. Kuna zile ambazo ameweza kushiriki katika mbio Standard Chartered Marathon na kuna zile ambazo ameweza kukimbia katika mataji mengine. Miaka kwa kweli sikuchanganya, paliponania pakosi njia. Umri wake kwa kweli umesonga, lakini anajua umuhimu wa michezo, anajua umuhimu wa kusaidia jamii, na ndio maana ameshiriki Standard Chartered Marathon miaka nenda miaka rudi. Tuko hapa watu kama WK pia vile wameweza kushiriki na kina Bilal wanaweza kuendelea. Hassan Mugambi kwanza kuona kwamba Tata miaka 65 na bado yupo katika
Na sio mbio tu za humu nchini, lakini pia vile vile kabisa katika rubaa za kimataifa ameweza kushiriki mbio kadha wa kadha, na kuna medali tatu hapa ambazo nitakuwa nampatia tu atueleze haswa zimeweza kuwa zenye kukimbiliwa katika taifa la Afrika Kusini. Labda tueleze tu hizi medali zako ulizipata pata vipi? Maanake naona hii ni ya mwaka 2018 na hizi mbili ni za mwaka 2019, kumaanisha hata mwaka huu tayari kuna mbio zaidi ya kilomita ngapi ameweza kuzikimbia?
Kusema kweli, ndivyo unaambiangwa you don't judge book by the cover. Hata kama vile miaka yangu imeenda kama miaka 65 na nilianza mbio nikiwa na miaka 50, nimejikakamua na nimetumia hasa hasa mbio hizi za Standard Chartered Marathon kujijenga. Ndio nikajikakamua kutumia hizo mbio mpaka nikafika international status. Kwa hivyo ninaambia Wakenya at least tukitumia hizi mbio za Standard Chartered Marathon ambazo ni mbio za nyumbani, unaweza ukajikakamua mpaka ukafika international status, kama vile mimi nilijikakamua mpaka mwaka uliopita nilijikuta nilijaribu kuandikisha mbio ambazo zinaitwa Comrades, na hizo mbio zinakuanga huko South Africa, na hizo mbio ni kilomita 90 na inakimbiliangwa kutoka Durban mpaka Pietermaritzburg, na mwaka ule mwingine inakimbiwa kutoka Pietermaritzburg kurudi Durban. Inakuwa ni up run na down run kila mwaka. Kwa hivyo mwaka uliopita nilijiandikisha kukimbia hizo mbio za 90 kilometers na nikaenda kwa sababu nilikuwa ninakimbia kwa sababu ya charity ambao ni muhimu sana, ambao nilijiandikisha kukimbia kwa sababu hii nchi haina hospitali ya cancer hospital ya watoto. Kwa hivyo nilijiandikisha na nikajikuta niko huko South Africa, na hiyo mbio ni ngumu kwa sababu inaitwa the ultimate human race, kwa sababu ina test the human endurance. Na nilikimbia last year kwa masaa 10 na dakika 27, na alafu mwaka huyu kwa sababu hawa South Africans wako na vile wana arrange mbio mpaka ina attract wakimbiaji. Mwaka huu nilirudi huku nikakimbia the up run. Last year nilikimbia ile ya kwenda chini kutoka Pietermaritzburg mpaka sea level. Mwaka huu nilitoka sea level Durban nikakuja mpaka Pietermaritzburg ambao nilikimbia kilomita 87 kwa 10 hours 57 minutes.
No, sisemi kitu hapo ni 10 hours 57 minutes na ameweza kukimbia kilomita 90 na ama 80 na. Huyu Rashid unaweza kimbia ni kilomita ngapi mtu?
Nyingi tu. Tusubiri utajionea. Kwanza nafikiri kuna hii ya 42 km relay ambayo hii ni ya makampuni ambayo wanasemekana kwamba watu watano, kuna timu ama kuna watu wanaweza kushiriki. Tutafute wenzetu watatu. Tusiandike maneno na mate na wino upo. Wewe nimekupa mimi, wewe tafuta wenzetu watatu. Ndong mwingine na mwingineo tuweze kuijaribu ya 42 km relay for corporate.
Tumweka Faiza Maganga hapo pia naye mwenye kukimbia katika mbio hizo, atakuwa wetu wa watatu wetu.
Tajaribu jaribu kuweza kusaidia. Na wengine kina Jamila, lakini paka Bilali apitishe fitness trainer. Lakini mbio ziko nyingi, 5 km, 10 km, 21 km, na pia vile vile kuna wale ndugu zetu ambao wana ulemavu pia 21 km ipo kuweza kutumia vile vitu vya magurudumu. Kwa hiyo tafadhali kajisajili sasa, maana kama mama anavyofanya, angekuwa anafanya vitu vingine nyumbani, lakini anatumia umri wake kuweza kushiriki ili ile pesa inayopatikana pale ikaisaidia vizazi vya leo, kesho na kesho kutwa. Inawezekana na itawezekana hivi sasa kupitia hii www.nairobimarathon.com. Nenda jisajili, lipa ada yako, saidia jamii.